Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi Hilali Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko jijini Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imewasilisha bajeti ya trilioni 62.33 kwa mwaka wa fedha 2026-2027, ikiongezeko la asilimia 10.3 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha uliotangulia 2025-2027, huku serikali ikilenga kuimarisha uchumi na huduma za umma. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Kati ya fedha hizo, mapato yanatarajiwa kufikia shilingi trilioni 46.79, ambapo mapato ya kodi yatakuwa shilingi trilioni 36.99, huku mapato mengine yakitarajiwa kufikia shilingi trilioni 9.24. Kiasi hicho kinajumuisha mapato ya mamlaka serikali za mitaa shilingi trilioni 1.97 na misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo inayokadiriwa kuwa shilingi bilioni 563.1. Akisoma bajeti hiyo bungeni jijini Dodoma, waziri wa fedha Balozi Khamis Musa Omar amesisitiza umuhimu wa kuimarisha uhuru wa kifedha wa taifa kupitia mapato ya ndani.
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2026/27 serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla shilingi trilioni 62.33, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.3 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2025/26. Mheshimiwa Spika, mapato yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 46.79, ambapo mapato ya kodi ni shilingi trilioni 36.99 na mapato mengine ni shilingi trilioni 9.24, ikijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa shilingi trilioni 1.97 na misaada kutoka kwa shirika ya maendeleo shilingi bilioni 563.1. Ili kuendana na dhamira yetu ya kujitegemea katika uendeshaji wa serikali na maendeleo, takriban robo tatu ya bajeti yote ya mwaka 2026/27 sawa na asilimia 74.2 inatarajiwa kugharamiwa na mapato ya ndani.
Balozi Khamis Musa Omar amesema hatua hiyo ya takriban asilimia 74.2 ya bajeti yote kugharamiwa na mapato ya ndani inalenga kupunguza utegemezi wa misaada ya nje.
Mheshimiwa Spika, takwimu za miaka ya karibuni zinaonyesha kuwa misaada kutoka nje imeendelea kupungua mwaka hadi mwaka na hivyo haiwezi kuwa chanzo cha kuaminika cha mapato katika utekelezaji wa bajeti yetu. Aidha, utekelezaji wa miradi kwa fedha za mikopo nao umeendelea kuleta changamoto kwa kuzingatia uhimilivu wa deni, gharama za mikopo na athari yake kwa uhuru wa taifa letu. Hali hii inasababisha uhitaji wa kuongeza kasi yetu Kwenye kujitegemea kiuchumi na mapato. Serikali itachukua hatua zaidi za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuziba mianya ya upotevu na kuimarisha taasisi za ukusanyaji. Mheshimiwa Spika, misaada kutoka kwa shirika maendeleo inatarajiwa kupungua kwa asilimia 39.1 kwa mwaka 26/27 ikilinganishwa na fedha zilizoahidiwa kwa mwaka 25/26. Hali hii inatokana na kubadilika kwa sera za baadhi ya washirika maendeleo. Tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo kwa msaada wao pale walipoweza. Hata hivyo, Tanzania ni taifa letu na sisi ndio wenye wajibu wa kulijenga. Ni wajibu wa wananchi wote kushiriki kamilifu katika shughuli za kiuchumi, kulipa kodi kwa hiari na kushikamana na serikali katika kuleta maendeleo.
Bajeti hii ni ya kwanza kutekelezwa chini ya mpango wa 4 wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2026-2027 hadi 2030-2031, ambao ni sehemu ya mkakati mpana wa kufikia malengo ya dira ya maendeleo ya taifa ya 2050.
Jijini Dar es Salaam, Tanzania na Singapore zimetiliana saini makubaliano mbalimbali yanayolenga kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili kufuatia ziara ya kihistoria ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Singapore Tharman Shanmugaratnam hapa nchini. Akiwasili Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Shanmugaratnam amepokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hafla iliyohusisha gwaride la heshima pamoja na mizinga 21 ya saluti. Mapokezi hayo yamefuatiwa na mazungumzo baina ya ujumbe wa Tanzania na ujumbe wa Singapore, na baadaye Rais Dr. Samia akaeleza walichokizungumza.
Mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza uhusiano kati ya Tanzania na Singapore ili uwe thabiti, imara na wenye matokeo yanayoonekana na yenye manufaa kwa nchi zetu na watu wake. Tumefanya tathmini ya uhusiano uliopo ambao umeendelea kukua hususan katika nyanja za kidiplomasia, biashara na uwekezaji. Tumekubaliana kuimarisha zaidi ushirikiano wetu wa kidiplomasia ambapo nimeikaribisha serikali ya Singapore kufungua ubalozi wake hapa nchini. Ni wazo tumewapa, watakwenda kufikiria.
Katika ziara hiyo ya siku tatu, viongozi hao wamekubaliana kukuza ushirikiano katika sekta mbalimbali za biashara na uwekezaji, maendeleo ya bandari, uchumi wa kidijitali, elimu pamoja na teknolojia na ubunifu.
Kwa sasa kiwango cha biashara kati yetu ni dola za Kimarekani milioni 299 na uwekezaji ni miradi 36 ya Singapore ndiyo ipo hapa nchini, na hii haiakisi kiwango cha urafiki wetu. Urafiki ni mkubwa zaidi kuliko biashara na uwekezaji, kwa tumekubaliana kuongeza biashara na uwekezaji. Kwa kuanzia sasa tumekubaliana kusaini mikataba kama mlivyoona hapa, tumesaini mikataba karibu minne mitano, na yote ndiyo msingi sasa wa kuanza kufanyia kazi maeneo ambayo yatakuza biashara na uwekezaji.
Ziara hiyo ni ya kwanza kufanywa na Rais wa Singapore tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Singapore mwaka 1980, huku pia ikifanyika wakati mataifa hayo yanaadhimisha miaka 45 ya uhusiano huo. Tukirejea hapa jijini Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeanza uchunguzi kuhusu vipeperushi vinavyodaiwa kusambazwa katika maeneo mbalimbali mkoani hapa vikiwa na ujumbe wenye maudhui ya kuchochea vurugu na uvunjifu wa amani. Rajab Shaban Matuga ana taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa, amesema vipeperushi hivyo vimeripotiwa kusambazwa katika maeneo ya Ribet jijini Mwanza pamoja na Kanyama Kisesa wilayani Magu.
Uchunguzi huo unafanyika kutokana na vipeperushi hivyo kuanza kusambazwa kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu na tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu katika maeneo ya mtaa wa Liberty hapa jijini Mwanza.
Na eneo la Kanyama katika eneo la Kisesa wilaya ya Magu, na vinasambazwa na watu ambao hawajafahamika.
Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kubaini watu wanaohusika na vitendo hivyo ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Wakati tukiendelea na uchunguzi na ufuatiliaji wa kina kuhusu watu wanaosambaza vipeperushi hivi, kamwe halitamruhusu mtu yoyote au kikundi cha watu kuhamasisha watu kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani au kushiriki katika vitendo vya vurugu vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Kwa hali hiyo, linaomba wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au mamlaka nyingine za serikali kuhusu watu wanaohamasisha vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, lakini kwa kutoa taarifa kwa mamlaka nyingine za serikali ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani hapa limefanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 11 wanaodaiwa kujihusisha na wizi na uharibifu wa miundombinu ya serikali katika operesheni maalum iliyoanza Juni 6 mwaka huu 2026. Kati ya hao watuhumiwa wanne wanahusishwa na wizi wa betri za taa za barabarani zinazotumia nishati ya jua zilizokuwa zimefungwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya za Ilemela na Nyamagana, huku bajaji yenye namba za usajili MC 335 FJR aina ya TVS ikishikiliwa kwa madai ya kutumika kusafirisha betri kutoka maeneo matukio kwenda kwa wanunuzi.
Jumuiya ya Tabia za Kiislamu Tanzania JAI mkoa wa Singida imechangia takribani uniti 65 za damu ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kampeni ya kitaifa ya uchangiaji damu inayolenga kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. Ramadhani Idi Limu ana taarifa kamili.
Katika zoezi la uchangiaji damu lililoandaliwa na taasisi ya JAI, wananchi mbalimbali katika manispaa ya Singida wamejitokeza kushiriki, wakiwemo akina mama, wanaume pamoja na wanafunzi wa madrasa.
Nimekuja kuchangia damu ili kuokoa maisha kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Mimi kama mwanamke inaweza kuja kunisaidia kwa baadaye katika maisha yangu. Naweza nikapata tatizo la damu au mtoto wangu akapata tatizo la damu na ikaweza kumsaidia.
Na katika kuchangia damu hapana madhara yoyote, bali ni kuwasaidia wale waliokuwa mahospitali wana shida mbalimbali, wamepata ajali labda na nini, upungufu wa damu, tunawachangia. Na niondoe hofu kwamba kwa wale wanaotoa kwa mara ya kwanza wasio na hofu ya kutoa damu, ni kitu kidogo, kitu kirahisi tu.
Kuambia vijana wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi tunaposikia wapo sehemu ambao wanachangia damu, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu pia tuokoe maisha ya Watanzania wenzetu.
Akizungumza katika zoezi hilo, mratibu wa damu salama mkoa wa Singida amesema JAI ni miongoni mwa taasisi zinazosaidia kampeni ya uchangiaji damu, hali inayosaidia kuokoa maisha ya wahitaji.
JAI ni ndugu zetu wa karibu sana, ni wadau wetu, wamekuwa wakifanya kazi na sisi kila wakati. Kwa hiyo tumefurahia tena kupata mwaliko huu kufanya nao kazi siku ya leo, na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata chupa 65 mpaka muda huu. Kwa kweli kwa hili tunashukuru sana, zoezi letu limefanikiwa.
Kwa upande wake, katibu wa JAI mkoa wa Singida amesema taasisi hiyo inaendelea na kampeni ya uchangiaji damu katika mikoa mbalimbali hapa nchini, huku kilele cha kampeni hiyo kikitarajiwa kufanyika mwaka huu Sumbawanga huko mkoani Rukwa.
Na kitaifa tutafanyia mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, na waendesha baskeli wako zaidi ya 35 wako barabarani kuhamasisha utoaji wa damu, na sisi mikoa yote tutafika kule Sumbawanga kuchangia damu tarehe 12 mpaka tarehe 14 mwezi huu wa 6. Tuwe na ada kuchangia damu mara kwa mara, ni ibada kubwa sana.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Kisiwani Unguja, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amewataka wananchi wanaoanza au kuendelea na shughuli za ujenzi katika maeneo ya akiba ya hifadhi ya serikali yaliyopo White Sand katika shehia ya Paje wilaya ya Kusini kusitisha mara moja shughuli hizo hadi serikali itakapojiridhisha na uhalali wa mauziano ya maeneo hayo.
Tujiridhishe kama ni eneo la akiba, manake agizo langu nilolitoa juzi sheha litaendelea, kwa maana kwenye eneo hili kwa sasa mtu yoyote hata kama alinunua miaka 10, manake anataka kulitumia apite kwako, utoe barua ende kamisheni, ili kamisheni ijiridhishe kwanza kaingia kwenye hiyo akiba au hakuingia. Vinginevyo kusifanywe chochote.
Ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya pamoja kati ya uongozi wa wilaya ya Kusini, Kamisheni ya Ardhi na Baraza la Mji Kusini kwa lengo la kukagua eneo hilo ambalo serikali imebaini kuwepo kwa mauziano na matumizi ya baadhi ya maeneo ya hifadhi kinyume na taratibu zilizowekwa.
Site plan zikisema hizi, mimi nikiona hii kwa sababu sijui ndio au sio, nitasema na watu wa ardhi wamo. Juzi nilipokuja hapa nikaambiwa kuna beacon. Mimi ninaloweza kuuliza haraka haraka nauliza vipi hii beacon imewekwa na kamisheni ya ardhi au watasema kuna wapimaji tu kwa ardhi tumewaita, mtawataja.
Sawa sawa.
Ndio tunalolitaka.
Sawa sawa.
Kila mtu aliyeuza, aliyeuziwa atasema, kwa sababu waliouziwa kama hawa wamekuja kulalamika kwa sababu mtu anaona pesa yangu hiyo inayoyomea, kujenga sijengi, pesa ndo nimeshatoa, sasa wewe ndo mjumbe. Na ndo maana mimi nikakwambia utabeba dhima.
Aidha, Bi Hamida amesimamisha utekelezaji wa majukumu yake naibu sheha wa eneo hilo kufuatia tuhuma za kuhusika na uuzaji wa maeneo hayo, huku serikali ikiendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauziano yaliyofanyika.
Na huyu nilimsimamisha kwa sababu ya makando kando mengi yaliyomo. Tafuta mtu mbadala wa kusimamia zoni hii kwanza, ili hichi tunachokiagiza kiendelee, kwa sababu yule ana malalamiko mengi, analalamikiwa, hatuwezi kuendelea na mtu aina hiyo. Na sasa hivi itabidi yeye atupe orodha ya watu wenye maeneo haya yote wanaosema ni wao. Sisi tutajiridhisha, ano karatasi ya mambo msingi, ano karatasi ya kuuziwa ile ya mchele, ano karatasi rasmi ya serikali, wote wenye maeneo haya. Umenielewa Yusuf? Tunataka hiyo orodha. Ikifika Ijumaa iwe ushamkabidhi sheha yote, sheha unaiandikia hasa barua kwa mkuu wa mkoa, nakala mkuu wa wilaya, katibu mtendaji kamisheni ya ardhi.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi Musa Kombo Bakari amesema ni kosa kwa mmiliki wa ardhi kubadilisha matumizi ya eneo alilopewa kwa shughuli nyingine bila ya kupata idhini rasmi kutoka serikalini kupitia mamlaka husika.
Maeneo ni yao kabisa wale wananchi wanaouza, lakini matumizi hayakubali. Kwa hivyo lazima waje kwetu ili tuseme kwamba mgeni huyu anaweza kufanya uwekezaji wa hoteli au real estate projects au vitu vingine kama hivyo. Sasa Bwana Sheha, hiyo ndio taratibu yetu sasa hivi wakija kwa maeneo hasa ya wageni ambao tunajua haya direct ni uwekezaji, hayo lazima kwanza waombe ushauri kamisheni ya ardhi kwa maandishi, na sisi tutajibu kwamba hapa sawa, endelea na taratibu, hapa panaweza kuwekezwa hoteli.
Na kwa taarifa hiyo ndo tunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Ndugu zangu katika imani, la shaka katika vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo tunatakiwa turejee tunapoingia, basi ni hii Muharram. Badilika, toka huku ulikotoka, ulizembea, bado Allah amekupa fursa, usipoteze hii fursa. Hebu tuingie kwenye mwaka mpya kwa kishindo. Tuingie mwaka mpya tukiwa na malengo ya kufanya taa, kufanya taa, kukithirisha taa, kujipangia upya. Kwa nini hufiki hata siku moja kwamba mimi Qur'ani nasoma Ramadhani peke yake? Kwa nini huwezi kuumia hata siku moja? Kwa nini nafsi yako haiumii? Sasa mimi Qur'ani kwa nini nisome tu kila mwezi tu kisha naifunga? Hebu badilika, hebu anzia sasa hivi. Ambia kuanzia Muharram napanga mimi nitakuwa nasoma japo karatasi moja au aya 5 kila siku. Na siku ukikosa ulipe, useme nalipia aya 5 za jana ziwe 10 leo. Kuwa na mikakati hii, kuwa na mikakati. Kwa nini nifunge Ramadhani peke yake? Naomba jiulize, umia kwamba Ramadhani siku hizi mimi nikifunga Ramadhani tena mpaka Ramadhani, mwezi unaokuja mwaka mpya, sema nitasimama na Jumatatu na Alhamisi, nitasimama na masiku meupe, nitasimama na Tasua na Ashura, nitaiulizia mpaka nijue ni tarehe gani hiyo, na nitakuwa ndio tabia yangu.
Ili neema hizi tunazopewa za mali na watoto ziwe Ni zenye kuwa mbele ya Allah za kudumu, ni lazima tuziandae. Bila ya maandalizi havitokuwa vizuri, na tusipofuata mwongozo wa Allah kwenye maandalizi tutakuwa tumefuata matamanio ya nafsi zetu. Na mtu akifuata matamanio ya nafsi yake, msikilize Allah anavyosema, waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani atakayekuwa amepotea sana kuliko aliyefuata matamanio ya nafsi yake bila ya mwongozo wa Allah. Nayo maandalizi ni kama alivyoagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia hivi: idha mata ibnu adam inqata amaluhu, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakuwa yamekatika, anayoweza kufanya mwenyewe basi hawezi tena, illa min thalath, ila kwenye sehemu tatu bado ni matendo yake hayajakatika. Sadaka aliyoitoa ikawa bado ni endelevu inafanya kazi, au elimu aliyoiacha ikawa bado inanufaisha watu, au akaacha mtoto mwema, akawa mtoto huyu anawakumbuka wazazi na kuwa anamwombea dua.
Maudhui yangu ya leo ya ikhwa, ama maudhui yetu ni almaghfira. Nataka tu tukumbushane Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwata al-afadhil, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau sisi tutakoko ni waja ambao kwamba hatukosei kisha tukarudi tukamwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatuondosha sote, alete waja ambao kwamba watakosea kisha watamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha kwa makosa aliyofanya, ili Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwasamehe. Kwa hivyo mwanadamu ni mwenye kusahau na mwenye kusahau kukosa. Lakini sasa pindi tunapokosa tunafaa tufanye nini? Mwenyezi Mungu yasema, na Mwenyezi Mungu yawahutubia walomuasi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah ameitana tena, sema qul, ewe Muhammad waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Mmekwisha fikishiwa Allah anataka nini, hataki nini, Mtume ameamrisha nini, amekataza nini. Mmesikia na mnajua. Allah anatuambia basi msikengeuke. Jukumu lenu ni kumtii Allah tabaraka wa taala na kumtii Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hii ndiyo sifa ya watu wenye imani ya kikweli kweli. Muumini wa kikweli kweli akiona maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, akiona makatazo ya Allah tabaraka wa taala, hana khiari ya kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wala hana khiari ya kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndiyo muumini wa kikweli kweli. Zimekuja aya chungu nzima ambazo Allah tabaraka wa taala ameambatanisha taa yake na taa ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Bali kuna aya nyingine katika surati Nisa aya ya 80, Allah anasema waman yuti'ir rasula, na yoyote ambaye atamtii Mtume faqad ataa Allah, hakika amemtii Allah tabaraka wa taala.
Kuwafanyia huruma waja, kuishi na waja kwa upole na huruma. Hatuishii watu wazima, watoto au makundi maalum kama yanavyotajwa kwa baadhi ya sheria zingine za kiulimwengu, bali hayo ni sehemu tu ya makundi ya wanyonge na dhaifu ambao wanapaswa kuonewa huruma. Bali kuna makundi mengine, mfano mgonjwa ni dhaifu na mnyonge kwa daktari. Wewe kama daktari unapaswa kuwa na huruma na upole kwake yeye, kuanzia mazungumzo yako na muamala wako wewe na yeye. Isiwe ndiyo sababu ya kutafuta nafasi ya kumtoa upepo, kwa maana ya kuchukua rushwa, kwa sababu hana jinsi, lazima apate matibabu. Lakini pia mtoto ni dhaifu na mnyonge kwa wazazi wake, unapaswa kuishi naye kwa upole na huruma. Na mke ni dhaifu na mnyonge kwa mumewe, tunapaswa kuishi nao kwa huruma. Na asiojua kitu au wanaojifunza ni dhaifu na mnyonge kwa mjuzi, hatupasi kuwabeza kuona si watu wenye kufaa, bali taamali nao kwa uzuri na upole na kuwaelimisha.
Fadhila za kujenga msikiti Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika Qur'an, na kuboresha misikiti au kuijenga misikiti inakusanya ndani yake islahiha, kuutengeneza msikiti ukiharibika, kwa maana kwamba sio kuujenga kuanzia mwanzo. Msikiti umeharibika, hauna mamikeka, madirisha hakuna, ukaenda kutengeneza hayo, wewe unahesabika kwamba umesimamia au umejenga msikiti. Wa khidmatuhu, na kuitumikia, kufanya usafi, kuweka taa, kutengeneza maji yakae vizuri, watu wakija watawaze. Wa ihyauhu bilibadati wat-taa, na kuhuisha misikiti katika kwenda kufanya taa ndani ya msikiti, kwenda kuswali, kufundisha, kusoma Qur'ani, kufungisha ndoa na ibada zingine. Wewe unahesabika ni katika watu ambao wanaiboresha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haiwi kwa mwenye kujenga tu, bali anaingia yule ambaye ni msimamizi wa msikiti kwa upande wa kuutengeneza ukae vizuri, mwenye kufagia kwenye msikiti, huyu pia anaingia katika watu wenye kuboresha na kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa kwa mara nyingine kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Seif Riami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Waathirika 12 wa ukatili unaodaiwa kufanywa katika vita vya Sudani wamefikisha malalamiko nchini Kenya wakitaka uchunguzi dhidi ya wanamgambo wa RSF. Malalamiko hayo yaliyowasilishwa na shirika la kimataifa Legal Action Worldwide yanadai mateso na ukatili wa kingono uliofanywa na RSF katika maeneo ya Khartoum kati ya Aprili 2023 na Machi 2025, kipindi ambacho mji mkuu ulikuwa chini ya wanamgambo hao. Waathiriwa wanamtaka mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya kuidhinisha mashtaka dhidi ya wanachama 10 wa RSF, baadhi yao wakiaminika kuishi nchini Kenya. Aidha, wanadai kwamba walishikiliwa katika mazingira ya kinyama, wakipigwa, kuchomwa, kunyimwa chakula na maji, kuteswa kwa umeme na kubakwa, huku baadhi walilazimishwa kubeba miili ya waliouawa. Shirika hilo linataka Kenya kutumia sheria ya uhalifu wa kimataifa ya mwaka 2008 likisema Sudan haiwezi kutoa haki kwa sasa. RSF iliyoibuka kutoka wanamgambo wa Janjaweed imekuwa ikituhumiwa na mashirika ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa kwa uhalifu wa kivita hususan katika eneo la Darfur.
Kwingineko,
Urusi imelaani uamuzi wa Umoja wa Mataifa na kuidhinisha meli za kijeshi katika bahari ya Mediterania kusimamisha na kukagua meli za kigeni zinazoshukiwa kuwa sehemu ya meli za kivuli zinazosafirisha mafuta ya Urusi. Katika kauli yake ya Jumatano Juni 10 mwaka huu, Urusi ilisema itachukua hatua zote muhimu za kisheria na nyingine ili kuzilinda meli zake katika bahari ya Mediterania. Umoja wa Ulaya ulisema siku ya Jumatatu Juni 8 mwaka huu 2026 kuwa umepanua mamlaka ya Operation Irini, tume yake ya majini katika bahari ya Mediterania ambayo awali ilianzishwa kutekeleza marufuku ya silaha ya Umoja wa Mataifa dhidi ya Libya. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharov, alisema hatua hiyo ilikuwa tishio kwa usalama wa baharini na akaushutumu Umoja wa Ulaya kwa kutishia meli za raia. Alisema hakuna kitu kama meli za kivuli katika sheria ya kimataifa na maelezo haya yalikuwa ni uzushi wa kisiasa ulioanzishwa na Umoja wa Ulaya.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi Hilali Sefuriami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.